Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena wewe mdau na mfuatiliaji mkubwa wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatiana hapa ndani ya Spoti Leo, na kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na masuala mazima ya usajili kunako klabu ya Young Africans, ambapo taarifa ambayo inagonga vichwa vya habari ni taarifa ambayo inahusiana na beki anayekipiga ndani ya klabu ya Mtibwa Sugar, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba nyota huyo ameweza kutua kunako klabu ya Young Africans. Basi taarifa zinaeleza kwamba beki Stars akubali kuweza kusaini dili jipya. Niweze kukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Hili zinaeleza ya kwamba beki wa klabu ya Mtibwa Sugar, hapa namzungumzia Dickson Job, ambaye kwa sasa yupo kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inayojiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya DRC Congo unaotarajiwa kuchezwa kwa siku ya kesho uwanja wa Mkapa. Amesema kuwa ana tatizo ikiwa klabu ya Yanga wanahitaji saini yake. Imekuwa ikielezwa kuwa Yanga inayonolewa na Cedric Kaze inahitaji huduma ya nyota huyo ambaye ni beki wa kati ili kuweza kuongeza nguvu kunako safu ya ulinzi ya klabu hiyo ya Young Africans, safu ambayo inaongozwa na naoza Lamine Moro. Na beki huyo pia msimu uliopita aliweza kutajwa kuwekwa kwenye rada za klabu ya Young Africans almaarufu kama Yanga Sport, ila mambo yalikwenda tofauti na mwisho wa siku wakaweza kumnyakua beki kutoka katika klabu ya Coastal Union ya pale maeneo ya Tanga. Hapa namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, ambapo aliweza kusaini dili la kuitumikia timu hiyo. Dickson Job amesema kuwa nasikia kwamba Yanga wanahitaji saini yangu, ila bado haijawa rasmi kwa sasa kuja mezani kuzungumza. Ikiwa ni kweli mimi sina tatizo, nitasaini ndani ya Yanga, ila muhimu ni kuweza kufuata utaratibu kwa kuweza kuzungumza na uongozi wa timu yangu. Naye makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela amesema kuwa kuhusu sajili, swala hilo linategemea ripoti ya kocha na ni sisi kuweza kusubiri na kuona ripoti ya kocha inaweza kuhitaji nini ndani ya kikosi hicho cha Young Africans kabla ya dirisha dogo kuweza kufungwa, ambapo dirisha hilo linatarajiwa kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Na beki huyu wakati kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba anasikia klabu ya Young Africans wanahitaji huduma yake na yeye yuko tayari kutua mezani iwapo klabu ya Yanga wataweza kufuata prosesi nzima, na kikubwa tu ni Yanga kuweza kufanya mazungumzo na uongozi wa Mtibwa Sugar juu ya swala la kuweza kumshusha nyota huyo kunako klabu hiyo ya wananchi. Hapa anazungumzia ile klabu ya Yanga Sport Club kama wanaweza kuhitaji saini yake, ambapo kwa msimu kabla ya msimu kuanza Yanga pia walikuwa wanahitaji saini ya Dickson Job, lakini mambo yalikwenda tofauti na wakaamua kumtafuta beki ambaye aliweza kusajiliwa na timu hiyo. Hapa namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, ambapo kwa sasa hivi safu ya ulinzi ya Yanga imeweza kuimarika. Sasa wanatafuta nyota wengine ambao watakuja kuwapa changamoto mabeki Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto.